Juzi nimeona video Twitter ya Mkenya fulani, ni jana actually, ana drive cab ni Dubai, amenyongwa manze, omse anataka kumrape.
Yes, yeah.
Mi unajua nimesikia guy, nikasema that's the scariest thing that could, bro. Omse alimshoutia "F me" ndani ya ndai. Una get, like, those are the places we are trying to export our people to instead of creating opportunities for our people here.
Yeah.
Companies that are here tunaziangusha daily, tunazibankrupt, tuko corrupt. Hakuna kitu tunadu ya kujenga hii nchi. All we are doing is destroying and then selling to other people. It makes no sense.
Cheap labor.
It makes no sense.
'Cause hiyo ya Dubai ilikuwa scary.
Hey.
Kuzara nilikuwa nimeiseti hapa 'cause ushasikia hiyo story ingine pia, like the story inakuwaga hizo countries za Uarabuni kuna kuwaga na a lot of closeted people, na hasa wako closeted au try kutake advantage of Africans 'cause ile desperation na nini, alafu wanajuaga Africans.
Hey. Yes, absolutely. Yeah. And they know how the laws don't work for Africans there.
Yes.
For example, wewe ukipiga Mwarabu, Mwarabu akikupiga umpige back. My boy.
Na wewe mnamalizana, anakumalizia kwa streets.
Ni hivyo. Ni hivyo.
Yeah, anakumalizia kwa street. So ilikuwa hivyo. So kuna hata boy ashaituambia, ni maboy wawili washatupatia hizo story. Kuna boy fulani tu wa Benopio ulikuwa anatuambia kuna Mwarabu alikuwa anamwambia, "I'll change your life."
Yeah, yes.
Anadai tu haga. Like uboy alikuwa anasema hivyo, like hii kwa Qatar, I think yake ilikuwa Qatar.
Hey!
So alikuwa anaenda hivyo. Alafu kuna boy mwingine pia, I think anaitwa nani, anaitwa Self-Made pia. Boy anaitwa Self-Made pia.
Yeah, self. Oh, yeah, pia self.
Kwa sababu Uarabuni bado ilikuwa gani hizo zile, like I think kuna kwa kihoteli una ufala na wanakuitisha kitu kwa room, ukienda pale jora yeye anatry kuonyesha deki, unashindwa ni gani hizi.
Anakuitisha pia mali yako.
Hey, my God.
Alafu hii ndio part unataka kutuambia president ajui hizi story, unataka kuniambia
Anajua.
Yujua.
wase wajui hizi.
Wewe anajua.
Na kama ajui, hafai kuwa president. Because if you don't know what's happening to your people, what business do you have being in that position?
Yeah.
Bro, si tulienda Dubs na kina Nyaminde, Jackie Vike, na mabeste zetu kina Kimanzi, Brian Mutinda.
Yes.
So kuna day, acha niwashow, unajua mi, I'm not a person mwenye, mi penye nime grow up sijakuwa na life ya kuweza kutravel across the world.
Yeah.
Yes.
Sija grow up kwa situation kaa hizo. But unajua vile mzee umake decision ukigrind unasema mi hizo vitu zenye sikufanya nitazido. So si try kutravel once or twice a year as much as we can just to
Yeah.
Yeah, yeah.
see things, yeah. So we went there and honestly, I wanna be very honest. Me, unajua mse hujaenda mahali, kuna perception uko na. Honestly, me, I've always believed just because of how I've grown with Muslims in this country, how principled they are and those things, kuna vitu sikuwa na expect kutoka hizo nchi.
Yeah.
Kama hizi vitu unaongea, bro, kuna day tuliacha madem walikuwa wanatembea usiku wameenda kubuy food.
Yeah.
Mwanaume alikuja tu mbele yao akatoa deki akaanza kumasturbate.
Oh. Eh.
Walikama wanatuambia hiyo story, wamejam, wamehema.
Ni Mwarabu fulani au?
I was shocked. I was shocked. Like, there's things uko tu zile za ai, sikuwa na expect tabia kama hiyo kutoka hiyo. Na hao ni tourists wamekam. If you can imagine a tourist who's just come to visit the place anaweza kuwa subjected to that on the road. Characters kama hao wanaweza do ya nini huyo house help wameleta kuishi nao in private?
In private.
Huyo houseboy wameleta kufanya job kwa nini kija yao.
Yeah.
It's very
Even look at our watu wote, maybe even relatives ama nani, when you wameenda those countries, as house girls, you'll never see their photos outside the house.
yes. Absolutely.
They're always in pajamas na nini because they are like under house arrest.
Yeah.
If you move out, you're supposed to say where you are na nini, na ukiwa kwa hiyo hao, you are like we ni item. Even mtoi, they are, hizo nini zao zinakuanga kwa Twitter wakisema ati ona ile chakula nimebakishiwa.
My God.
Unajua sasa wanabonga Kiswahili. Ona ile chakula nimebakishiwa.
Na huwezi rudi home, hauwezi quit.
So waupika chakula different, alafu wanabakisha kao. Nawaambia huku ni kukaa ujanja, so uchanuana. And sasa unapata it's so sad gava through the Ministry of Foreign Affairs.
Yani hiyo ni basic, hiyo chenye unasema ati ni wanachanuana wanamwambia yani kam lakini hivi ndo tunaishi.
Yes, kuja lakini vile but unajua sasa hapa life is so hard yani. Life is so hard if you're promised an extra coin somewhere else, na unaona kwenu maybe we ni breadwinner, unaamua tu acha usacrifice.
Kama utapigwa viboko lakini unaongeza watu do iko tu sawa.
Sana sana I feel for the women. I feel for the women because huko ana rights.
Yeah. Yeah, kabisa.
Huko ana rights.
Kabisa.
Men at least wanakuanga they get to work kwa construction site, they have,
Yeah.
Hizo lakini waso dedi kama nini
they are out, wako up.
Oh
ucheki
Yeah, na pia
man.
ati Qatar ilikuwa like the most, I think people wamededi Wakitengeza stadium.
ni hard, pia ni hard.
Stadiums,
Yes,
Yeah.
yeah.
'cause ile heat, alafu najua ukitengeza keja hakuna stori za AC, hautakuwa na AC huko juu. So wasa walikuwa na dead heat exhaustion, wasa walikuwa na collapse, wasa walikuwa na
Buda, temperature, ati imagine mahali temperature ni 42 degrees. What is that? So you can imagine, man, but then what you've said, man, it's already difficult for a black man. Imagine being a black woman in those countries.
Yeah.
It's crazy.
I think kitu moja ile nimebambika na wewe ni una understand hiyo ya black reality. Kwani unafeel kuna wase wa understandigi, kuna wase unaambiaga that as you move around the world lazima u understand that a lot of people will judge you for the color of your skin, but unapataga wase wako zile za zi ati it's victim mentality uko.
Yeah. Yeah. No. My God. But we are victims. Unacheki. You know the problem with the world, yeah? Na tunapushiwanga. And again, a lot of it is watu kusanitize online now, watu kutry kusema vitu kukua cool. But the truth of the matter is racism exists.
Yes.
It does.
It exists bigly. Let me tell you what racism is, is what we were saying just off camera for a bit. It's like in Kenya, I don't think tribalism may reduce at significantly. I just think imekuwa on the low low.
Yeah.
Like what one I feel kindani but hawaisemi. Ni ka racism majuu. Bro, people are racist still.
Also, ya Kenya tribalism imekuwa systematic.
Yeah.
Because
Yeah, not,
Sila tunasemaga they just conceal it, eh?
when you don't feel it, eh?
yeah.
Yes.
Yeah.
So there's a lot of me, I'll be very honest. Sijai weza kuona tribe really. Me, penye nime grow up, I've grown up in a very cosmopolitan place, but we have to be, the reality of the ground is a lot of people still have grown up in the rural areas where all they know is their people. All their parents have taught them is their people.
Yes.
And Kenya is majorly rural. So reality ya ground bado kuna tribalism mingi. Maybe see as loud as before, but our politicians are still very loud. Bro, me I say the fact that politics ya Gachagua ni very hinged on Mrima should tell you everything about it. But yeah, so the thing about the racism is it's there. And racism is there even in this country. Mi nilienda law school. So na remember in first year, nilikuwa nimechoka kuishi kwa hostel, nikadhani mzee wangu anaweza kubali kuniweka kwa apartment. So nikaanza kutafuta ma apartment huko Paki. Bro, I was literally told to my face, we do not rent out to black tenants.
Oh, hii ni place ya Kihindi ama
To my face. And if I'm lying, ask people who live in Parklands. There are apartments like those in Paki.
apartment ya Kihindi ya pantre ama ilikuwa wasom?
Huh? Okay, so I think ni yao, I assume, yeah, I think I'm a pantre, una get, but I think walikuwa, bro, I was so shocked. Kuna ingine unaambiwa huwezi pika beef kwa hiyo, but hiyo, anyway, hiyo ni yao, ni religion yao, but kuna yenye
Yeah, hiyo naelewa hiyo. Yeah, hiyo ni religious tunaweza.
You know.
niliambiwa black tenants hawakubaliwi. Mi nimekuwa racially abused by a white man tukiwa coast. So hizo vitu ni reality on the ground.
Oh shit.
Msee tu anaona we ni bro, mliona video ya, na mkitaka kujua racism ina exist not only with us, ina exist hata na vile si wenyewe tuna feel about white people. The video of, was it Malindi or Kilifi or somewhere in the coast, where that guy went to the police station, he was arrested, he was assaulting cops. That's something you can't do.
Yes. Yes.
Wenda kwa stenje ujaribu kugusa karau.
Ah, enda Amsterdam.
Utashangaa.
Enda Amsterdam.
Uone kama utatoka huko. Mkenya mwenye alishikwa, kuna Mkenya aliuliwa ndani ya cell.
Unasema?
Una get, under the countries I've traveled to, bro, we've experienced racism. I remember there's a time I had to stand up to a taxi person because he racially abused my friends and I in Malaysia.
Oh.
Na umekapita. We ni self-made wa nini?
Manze, madem, unaona mademu alikuwa tu anapita akaanza kuongelesha mbaya, na mimi nikamwambia hapana, hatudoingi hivyo.
Yes.
Hatudoingi hivyo. Una get? So hizi vitu zina exist. People want to lie to us ati, oh, those things happened in the 50s, you can't live in those eras. I'm like, bruh, if black people are still being killed because of their color, the color of their skin, or being targeted because of the color of their skin and all those things in this age, hatuwezi jifanya ni kama i exist. To solve something, you have to be cognizant of it. Lazima ukuwe aware of the situation to solve it. But if we act aloof ati haiko, tutasolve aje? How can we solve an issue if we don't accept that the issue exists? How can we solve tribalism in Kenya if we don't acknowledge that tribalism exists and that we need to educate? You know what I'm saying? So,
Okay, kusata nini nikikurudisha kwa history ya vile saa vile bring up taxi. Imagine this situation happens ya Dubai and there's no footage. Unajua Mwarabu anaweza enda aseme nani ndiye alitry kumnajisi. Unajua atasema hivyo and they'll believe the Mwarabu.
Exactly. Yeah. I always believe the black person.
Hata kubelieve.
That's racism.
Atamgeuzia.
Yeah.
Na yeye ndio alikuwa anataka kumgeuza.
Yeah.
Haki, oh, hiyo video ni sad. Umeona hiyo video?
Yeah, he's terrified.
Yeah.
The guy is terrified.
Umse anapiga manduru manze.
Kusa uko home, hauko home, number one.
Yeah.
Unajua the system there does not, yeah,
Favor you at all.
Favor you.
it dehumanizes you.
100%.
Unajua pia you can't afford to quit the job. Like you are stuck in this situation that's really messed up. Alafu on top of that unacheki back home, your president is taking pride in that, sending people to foreign countries.
And we are sending this number of people every...
Yeah.
Because also another thing that might happen as a result of that, hii gari inaweza cause hiyo accident because he was choking him while he was driving.
Oh, yes, yes.
And then uwe nini, a citizen of that place
Oh, yes. A citizen of the... Oh, bro. Nauna camera.
na una so
Crazy.
Yeah, so I think uko like maybe the moral of the story ni mtu yote ana drive cab uko, especially if you're black,
Yeah. Kuwa na dashcam.
But I'm sure it has happened before because
kuwa na dashcam. Yeah.
Yeah, I think...
mse ni kama kitu amejaribu, anaonanga tu request akiona ni some light skin guy ana cancel mpaka ile time ataget mwafrika fulani 'cause
Yeah. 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 Atapata kama... Acha niwashow manze. Kuna kitu weird, eh? Sijui wewe ni msee kwa na dread. Acha nikuulize, sijui kama ulikuwa umetravel nje kitu kama hii ikakuhappenia.
Yeah.
Kuna kitu you happen ukitravel outside the country yenye, and I don't know, sometimes I wonder, is it racism or are they just fascinated?
Yeah.
So kuna times nilikuwa nastopiwa, watu wanataka tu kupiga picha na mimi na kunishikashika nywele.
Oh.
And I remember at first I was like, yeah, it's just, but then nikaanza kurealize sijui vile na feel about vile ase wananitreat kama mnyama. Nikaa niko national park.
I know.
Yeah.
Najua
I know.
Yeah.
nilikuwa na feel weird. And then in Malaysia it's even worse because Malaysia hata si nywele tu, ukiwa tu black wako zile za can I take a photo with you? Alafu anatake, unajua vile ase utake na ukiwa kwa national park vile unaweka picha na lion, hivyo ndo anasimama na mimi niko zile za actually so I don't know if that's happened to any of you, but nilikuwa zile za
Oh, shit. Vile umeisema hivyo imeniremind jana siku nini, but kuna dem alikuwa amepost, sijui alikuwa kwa border, sijui si China and Vietnam, alafu anakaa Ethiopian, alafu you look at the scenery, it's so beautiful, but instead of ama tourists wote wa focus camera kwa the waterfalls, wote wana focus kwake, like wako fascinated na hiyo design, ni kama mnyama shindo,
Niko kwake.
Yeah.
yani aka monkey kamevaa nguo.
Yeah,
Alafu
Bro.
kuna udem you nini, I think ni TikToker, anakuaga you tembea these weird countries.
nacheki.
Yeah.
Unaweza mpata Philippines. So kuna time ako Philippines, eh?
Yeah.
Alikuwa anasema hiyo area ni gang sasa, zile gang town.
What?
Mpaka
Philippines? Ni poa mniambie hizi vitu.
kuna area Philippines, kuna area wapi?
Sasa mahali ka Philippines, mimi nilidhani ya soap opera tu. Aya.
Oh, Philippines ni ile place wasa utengeza gun kwa keja.
Si hivyo, ni Philippines ni ule country, ni ule president utembea na nini? Na convoy over 100 cars. Na zote ni armored.
Wallahi.
Yeah.
Philippines ya Duterte, ule msako anaitwa Duterte, alikuwa anatoka huko ama?
Sikumbuki, but a Vice did a feature on that, eh?
Yes.
Yes, even campaigns huko. Like a president could move, eh? The whole army is involved.
That's crazy.
So udem ako pale, hata si alikuwa anasema hata hapo she's not even nini, haogopi because they are more fascinated by the color of her skin.
That's so crazy.
Mpaka unacheki majamaa na matatu anamwangalia tu.
Ndio maana nakuuliza, unajua mpaka nilikuwa nashinda. Nilikuwa nauliza sasa ni racism ama cause pia kuna yeah, si ndio?
Yeah, ni racism, racism.
But kuna msee alikuwa anatuexplainia anatushow pia kuna areas fulani unaona the same way mlami akienda ocha shimala bandu akiingia huko kila mtu anatoa simu anamwangalia juu hawajaona mlami.
Yeah.
Mzungu, mzungu.
Mi naambia kuna time tuliendanga ocha back in the days manze, kuna mlami alipita ni kama Mungu alikuwa anapita. Wasa alikuwa, so kuna msee alikuwa anasema it's the same thing that happens to them. There's actually places in those countries where they don't see black people at all. So like when is something so fascinating to them.
Yes. Kwanza hizi country ni homogeneous, eh? Kama China hata si nini. Ni ile wako like, can I touch you?
Yeah.
Yeah, wanakuwaga na hizo ujinga.
Yeah, zile.
But sasa unajua haufai kuinini, haufai kuencourage hiyo.
Lakini mi sipendi.
Kuna mwenye alikuwa zoo China, dem.
Mi sipendi hiyo shit.
Kuna dem alikuwa China zoo. So they are animals, but watu walikuwa wanampiga picha.
Lakini pia as Africa, hiyo pia nafikiria nini hiyo inaitangwa ni situation, ni situational awareness, where if I go to a country kama China, I'll not go to a zoo.
Yeah.
You understand? Because it's the bullshit. The same way musemaga ukinipatia banana hapa Kenya nitaikula, ukinipatia banana New York sidishi.
My God.
Si ati alafu nikamkunotice.
Hebu imagine a white person offering you a banana.
Oh yeah.
Situational awareness.
Sijaifikiria hivyo.
So I have kitu funny nilikam kunotice, apparently a banana in America is not the same way as a banana in Europe. So ati banana States ukipewa na mlami unaweza kula. Mlami hatafikiria haraka. Akipatia piece of chicken ingo hapo sasa atajua.
Na melon.
But Europe is the other way round.
Wow.
I think US pia melon.
Banana specifically, like upatiwe banana England, upatiwe banana Spain, France, Italy, that's racism straight.
Yeah.
Because unacheki futa au rushaga banana kwa
They throw the bananas kwa ground.
Wanarushanga kwa grao.
unacheki. But sir, back to Philippines. Philippines ndio country, vile umesema juu ya vice imenikumbusha. Hiyo ndio country wasojitengenezeaga mandenga like yeah.
Kwa nyumba.
So inakuwaga the most dangerous country in the world.
Buda, hiyo si nchi za kina sijui La Mujer de mi Vida, sijui Camila.
Hizo ni TV jo. Hizo ni TV like
Yaani watu wa Alejandro hawakwangi watu.
Zi Philippines ni noma jo.
wase utengeneza like at the average like Philippine male anaweza tengeneza gun.
That's crazy.
The average nyuma tu ya keja. So kuna time like the gang violence inakuwaga so bad that vile tu amesema like entourage ya mamea, I think kundo the most politicians hudedishwa pa
Kama DC hivi.
What?
Level ya DC.
yeah. Philippines waga ni serious. Kuna zile countries zile ulikuwa na plan kuvisit huko. Kuna mimi kuna countries msemaga z.
Acha nikwambie ukweli, mi hata Philippines, yani hata nikifikiria ati manchi naweza tembea, sijaifikiria Philippines anywhere in my mind.
Yeah. Oh, hiyo keep it.
It's just that I think mentality niko nayo about the only thing I know that comes from the Philippines ni hizo masoap opera.
Hiyo. Hiyo chanua mzae cause unajua inakuanga 93% Catholic, if I'm not wrong.
Baba, huyo anaweza jipata huko.
Hiyo mchanue tu mapema.
Yeah.
Huyo babangu namjua, anaweza enda
Asiende mission huko. Atapata ni mission nyingine tofauti.
anakulwa ndenga, haki ya Mungu.
Yeah. Yeah, Philippines waka. Na Thailand unataka kwenda?
Naweza taka kutravel to Thailand. Naonanga ina mandhari poa.
Haujaicheki kile meme ati we traveled to Thailand and the last thing he said was it's a boy and we never went back.
Yeah? No, acha nikushow. Thailand ni kama Malaysia manze.
Oh, gender reveal.
I think Thailand to a larger extent, but hiyo ndo kitu ingine tuli experience Malaysia manze. So mi Malaysia ilikuwa my first international trip. So as you can imagine, I'm not, sijui vitu zenye zi happen kwa hizi manchi.
Yeah.
Mi najua, you know you are a product of your environment.
Yes.
So manze, I mean this in the most respectful way. Kenyan women are beautiful, man.
Yeah.
Unajua, si you take for granted mademu wa Kenya. Bro, uko nje mademu si warembo.
Yeah.
So tumeenda hiyo nchi, tumechekia mademu. Mademu wa hiyo nchi. Alafu kuna specific women who just look significantly different from
Yeah, rest.
the rest. Now, we start doing our findings. Tuna realize kumbe how mademu wenye na guys, no homo.
Yeah.
Wale wasichana wenye ndio warembo kabisa, mwenye ameja, yani unajua ile you know what the standard of beauty in Africa is, what we think, the
Yeah.
Curves, the curves.
curves, pretty face and all those things. Hao wenye wako na hiyo ni wanaume. Hey, my boy, mimi sijai kuwa na wasiwasi kwa nchi hivyo. Mi nakwambia kuna day fulani tulikuwa tunatembea kwa street, alafu unajua prostitution huko ni big manze, ni a massive industry.
Yeah.
Ni kama ni River Road na Hoka.
Exactly. Very good. Kuna dem alikam ametutembelea, ana bro ni chuma manze. Akatuambia, hello, can I hey!
Yeah.
Hey, hey, hey.
Bez.
Hey, ana sauti kubwa kutuliko mzee.
Yeah.
Hey, nilikuwa in shock. Yo, unajua vile wasee husema ngati cultural nini? Culture shock. Nilipata. Mi nadhani hizo nchi chenye nazaambia, especially African men, because I know what African men feel about those kinds of situations.
Yes.
I think just don't go and experience, like, usi explore hizo vitu sana. Usi explore. Unajua vile wanaume husema, wewe naenda kutafuta mademu, usi explore hiyo kitu. Ai, ai, utashangaa. Unaweza fika mahali mtu anatoa ndenga na wewe. We, utaenjoy.
So mkufanya gender reveal huko.
Ai, mimi wacha nikwambie kitu. Mimi niliangalia nikasema, hey, hapa, Ilikuwa noma.
Yeah.
Now what's their like distinctive features zenye ulicheki, cause uko nasema most of them ama ni beauty, striking beauty.
I think one thing about them is, first of all, they're all, unajua vile si huambiwa huku Kenyan men si ni wa short.
Yes.
Hawa wasee ni wa short kutuliko by a mile. Like ni wa short.
Oh.
Alafu Unaona Wakenya kuna kuanga na shortness ya men na women, but you can always tell in general sense, even short men are a bit taller than short Kenyan women. Like the average, you see, like they normally say the average height of Kenyan men is 5'7", Kenyan women is 5'4", sindio? So there's a this, bro, uko madem na maboy wote ni uko 5'4" wanatoshana. Una get, and then the beauty yao ni different. Standard ya beauty, it's like the standard of beauty in Europe and Africa is not same. I believe in hizo mwili curvy nini, alafu najua kuna kama pua fulani tu ka Ukenya kana bamba na ka forehead.
Yeah.
Kuna ka forehead fulani tunakuanga nako. Kuna vitu tu zingine zenye you never realize until you don't have them. Yeah, but yeah, so I think that for me.
Yeah, damn.
Oh, okay.